Kama utakubaliana na mimi ili tuweze kuimaliza hii vita, nitamwachia mshirika wako na kuirudisha furaha yako iliyopotea siku ya tambiko. Oh, tuimalize vita? Hivyo unataka nifanye unavyotaka wewe? Sina maana hiyo. Maana yangu nataka kila mtu asimame katika njia yake. Sawa, nimekuelewa, lakini hakikisha utafata ninavyotaka mimi na sio unavyotaka wewe.
Samahani dada, habari yako? Dada, nakusalimia. Habari yako?
Amefika. Amefika. Hatutakiwi kufanya makosa kama tulivyofanya mwanzo.
Habari yako kiongozi?
Salama. Mzima wewe?
Salama. Samahani bwana, mimi ni mgeni katika hiki kijiji, nimetokea mjini.
Ah, unaonekana kweli wewe mgeni. Sasa ukichwani huku hii ndio nini? Uone kama mwanamke.
Kusuka ni urembo, si unajua tena mambo ya mjini. Hivi ni vitu vya mjini na ujana, tunasema ni ujana. Samahani lakini nimekuja juu ya kutafuta ukweli wa familia yangu, au niseme nimekuja kutafuta asili yangu. Baba yangu na mama yangu wamezaliwa katika hiki kijiji, Ndivyo nilivyoelekezwa. Sasa sijui unaweza kunisaidia.
Ah, sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kijiji chetu hichi, mtu akiwa na shida huwa tunakaa naye nyumbani chini, anasema shida yake. Shida za kijiji chetu hiki huwezi kumwambia mtu barabarani. Kwa hiyo twende nyumbani kwangu tukakae chini, alafu nisimulie kwa kirefu hiyo tatizo lako. Sawa?
Ah, basi haina shaka. Haina shaka. Pia asante sana. Asante sana kaka.
Ndugu yangu karibu sana. Sasa nataka uniambie shida yako hii, kwa sababu sasa mshatulia, umpate maji kidogo, umeoga. Ehe, aniambie sasa tatizo nini ambacho imekuleta katika hiki kijiji chetu?
Nashukuru sana, pia nashukuru kwa chakula. Inaonekana huku kuna samaki wengi sana. Hivi yule samaki anaitwa kwa jina gani?
Aswala kambale huku bwabwa kambale, sio na shaka. Yaani utaupiga kwa sababu ukiamka asubuhi vitafunia upolo, mchana upate na ubwabwa kidogo, usiku tena leo mkukambale, kesho tena kukutafutia ndipi, takutafutia ubwabwa na ndipi, takula mwenye ubwabwa na ndipi hapo, yaani nakwambia kesho, yaani usiwe na tatizo. Sasa aniambie tatizo nini?
Asante. Mimi ni mgeni katika hiki kijiji. Nimekuja kutafuta asili yangu. Baba yangu na mama yangu wamezaliwa katika kijiji hiki na wameondoka miaka mingi sana katika hiki kijiji. Kitu ambacho kimenileta katika kijiji hiki ni kutaka kujua asili yangu. Kwa nini wazazi wangu tangu waondoke hawataki tena kurudi kwenye kijiji chao? Nimekuja kujua asili yangu ili na mimi niwe na cha kuwaeleza watoto wangu. Na kuomba sana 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 ndugu yangu, nisaidie kujua asili yangu. Baba yangu na mama yangu wametoka katika kijiji hiki.
Sawa. Kwani wewe jina lako kwani wewe unaitwa nani?
Jakata Kitundu Mpangule.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri tu. Hapa kuguni na kutulia hiyo nilikuwa na tafakari kwamba naanzaje. Kweli wewe hapa ndio asili yako. Hapa ndio asili yako. Hujakosea kabisa. Hapa ndio asili yako. Ila sasa embu leo pumzika. Kesho nitakupeleka kwenye asili yako. Utaanza kujua ndugu zako, utaanza kujua wapi umetoka. Sawa? Karibu sana. Na usiwe na shaka. Hapo umefika. Sawa? Mimi naitwa Nanji. Jina langu mimi Nanji. Ili wenyewe hapo wamenizoea mtaani hapo. Wanapenda sana kuniita mvuvi wa nini nyavu. Maana mimi kwa nikiingiaga mtoni pale nateka samaki mpaka nateka saa ingine nateka mpaka mamba. Mimi wananielewa vizuri sana mtaa huu. Tena wananielewa vizuri sana. Kwa hiyo hata mtu yoyote mtaani hapa ukiuliza tu ni Nanji, Nanji, wanajua Nanji huyu mvuvi wa kambale. Sawa basi hamna shida. Sawa eh? Haya, hamna tabu. Sasa mimi ngoja nikuacha. Ngoja mimi nitoke kidogo, maana niliweka migono yangu mtoni pale. Maana watoto naye pale wakiwahi mtoni kule wanachukua migono yangu, wanachukua samaki wangu tena wanikuuza. Mimi mwenyewe nakosa hata kitoweo. Sasa ngoja niende kule mtoni, tutaonana baadaye. Ila sasa hapo sitoki nyumbani kwa sababu wewe mgeni. Sawa eh?
No, leo asubuhi asubuhi mkuja kuangalia bustani huko.
Ah, kuna nini tena kijijini hapa zaidi ya kuja shamba?
Ah, sasa mguu wa kwako. Kuna jambo ambalo ndugu yangu sijui hata nianzie wapi, maana jambo langu hili lina pande mbili na jambo hili linahitaji msaada kweli kweli kutoka kwako. Mimi nimpata ugeni.
Umepata mgeni? Mgeni huyo wa zamani au mpya?
Ugeni wa zamani. Nimkutana na kijana mmoja njiani, akaniambia kwamba yeye anatafuta asili yake. Tafuta asili yako? Mimi nimetokea katika kijiji, wazazi wangu wametokea katika hiki kijiji. Nikamwambiaje, hapa njiani twende nyumbani ukanieleze vizuri. Tulifika nyumbani, kati kumhoji, mwisho nikamuuliza, kwani wewe unaitwa nani? Na nguma nako akaniambia kwamba anaitwa Jakata Kitundu Mpangule.
Jakata Kitundu Mpangule.
Eh,
Huyo ni mkora mlima, anatakiwa kupata ulinzi haraka iwezekanavyo. Na je, wakati anaingia kwenye hiki kijiji, una uhakika hakuna mtu mwingine amemuona tofauti na wewe?
Kusema kweli, kwa mtazamo wangu nilivyo, hakuna mtu yoyote alimuona. Mimi ndo mtu wa kwanza kuniuliza.
Sasa anatakiwa kupewa ulinzi haraka sana, na unatakiwa kuhakikisha haondoki nyumbani kwako mpaka pale atakapopata ulinzi ulio kamili.
Sasa mi nahitaji msaada wako, na ndio maana unaniona niko hapa mbele yako mwanangu. Nahitaji msaada wako, nafanyaje?
Kuhusu msaada, hilo limepita kwa sababu ya huyo mkora mlima ulionaye.
Ah, basi asante, nashukuru.
Unaweza kuendelea.
Tutaonana wakati mwingine.
Ni yeye. Kamuue haraka sana. Hakikisha unamtafuta mpaka unampata.
Kaka, hapana, hapana kaka yangu, yaani nilichokutana nacho leo au vitu ambavyo naendelea kukutana navyo katika hiki kijiji ni vitu vya kushangaza sana, ni vitu vya kushangaza. Yaani sijui hata nianzie wapi kukusimulia, sijui nianzie wapi kukusimulia kitu kilichotokea. Yaani nilikuwa natembea, natazama kushoto, natazama kulia, naangalia kijiji jinsi kilivyo, mandhari yake, ili niweze kukifahamu, lakini huwezi amini, yaani sijui nimekumbwa na kitu, sijui hata imekuwaje, yani najikuta tu nimekuja kutokea hapa. Kiukweli kaka, hapa kijijini chenu kina mambo. Hapana, kijiji chenu kina mambo. Sawa, we kati ya kijiji kuwe mgeni, mgeni kabisa. Kijiji hutaki wewe kutembea peke yako. Kijiji kina sheria zake bwenga. Sasa ukitoka peke yako ndio unakutana na visanga kama hivyo kutana nacho. Unajua mimi nimekutafuta sana, wewe umenitia mimi wasiwasi. Hivi unavyoniona niko nitakutazame mtoni huku. Ningokukosa mtoni huku, ningebidi nikamwambie nangu. Sio vizuri kwa unafanya. We mgeni, unapotoka unamwambia mwenyeji wako kwa mimi ninyoshe miguu, anakupa taratibu hapa kijijini hapa. Sasa unapotoka mwenyewe hivi unaenda kuzurura sijui wapi huku, unakutana na mabalaa kama haya haya, kilichokupata huku bora sasa tumkutana hapa. Kinkupata kitu kibaya zaidi, tumlete mimi matatizo mimi. Sawa kaka, lakini kila wakati sio kila kitu lazima nikwambie ndugu yangu. Wewe mwenyewe una shughuli zako, alafu mimi si mtoto mdogo wa kusema kwamba yani kijiji hiki nipotee. Yani ni kweli ninashindwa kupotea Dar es Salaam, nije kupotea kijijini ndugu yangu. Mimi nimekuelewa, nimekuelewa. Pointi yako muhimu niliyoelewa ni hiyo moja, kwamba hiki kijiji kina sheria zake. Lakini ukiniambia kwamba swala la kutoka ndani mpaka nikwambie kwamba nataka kuzurura au kunyosha miguu katika kijiji, sio kweli. Mimi nimekuelewa, haina shida. Nitafuata hizo taratibu ambazo wewe unataka. Sijapenda kwa kweli. Wengi sijipendi kabisa hii mwenzangu. Yakati mimi sijapenda, sitaki kujirudima. Ah, twende nyumbani kwa. Umeniuza sana leo. Kweli kweli leo umeniuza. Twende nyumbani kwanza. Usikasirike sasa ndugu yangu. Sasa ukinikasirikia mimi nakuaje? Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo bwana ndugu yangu. Nanje, usifanye hivyo bwana.
Karibu sana katika asili yako, japo hiyo asili yako kwa sasa haiko salama.
Kwa nini unasema asili yangu kwa sasa haiko salama? Na unanikaribisha vipi katika asili ambayo haiko salama?